Kambangwa ni diwani wa kata ya Mbagala. Nilikuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF, lakini pia ndiye diwani ambaye ninayemaliza muda wangu kwenye kata hiyo hiyo ya Mbagala kwa kipindi cha mwaka 2015 2020. Na nilijiunga na CUF kwa kweli tangu vuguvugu la mambo ya mageuzi haya, tangu kwenye mwaka 92 93, na zaidi ya miaka 27 sasa kwenye chama cha wananchi CUF. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba siasa ni mtambuko, ni kwamba unaenda kulingana na hali ambavyo inavyoenda. Ukichukulia uhalisia wa siasa kwa sasa, chama ambacho kinachoweza sasa hivi kutoa matumaini ni chama hiki ambacho sasa hivi tumeingia, chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo nimeshawishika kutokana na ile jinsi ambavyo walivyojiandaa, walivyojiweka kwa ajili ya kupambana na siasa za nchi hii. Sasa baada ya kuona na kuangalia kwa undani nikaona kwamba ni vema sasa wakati umefika niende ACT. Aidha nilikuwa na muda mrefu nataka kuja, lakini nilibanwa na hii nafasi ambayo nilikuwa nayo. Lakini kwa vile tayari tumeshamaliza kwa usalama, nimeona ni vema sasa niende kwa amani kabisa bila matatizo. Kupambana kwa kweli katika siasa mapambano yako ya aina nyingi. Nitashirikiana na wanachama wenzangu kuhakikisha kwamba chama nilichopo kinapata ushindi katika nyadhifa mbalimbali kama vile udiwani, ubunge na urais katika uchaguzi unaokuja. Lakini pia huko siku za baadaye pia kwenye serikali za mitaa na kadhalika. Kwa kweli nitakuwa pamoja nao kuhakikisha kwamba tunajenga siasa imara yenye maridhiano, lakini pia yenye tija ambayo inaweza kuwasaidia wananchi kwa namna moja ama nyingine. Hotuba zile kwa kweli zile ni nondo. Mimi naweza nikaziita zile ni nondo. Ni hotuba ambazo nzuri, zenye mwelekeo na zenye kuhamasisha, na ndio hali halisi ilivyo. Unajua, kwa mfano nichukulie tu kipengele kimoja cha kiongozi wa chama pale aliposema kwamba kwa kipindi cha miaka 5 tuliokuwa tukifanya hizi shughuli za chama tumekuja kupambana na matatizo makubwa. Kwa mfano, wanasiasa wamekuwa katika zile korido za mahakama, polisi, magereza na mahospitali. Ni jambo ambalo linalotia uchungu sana kwa wananchi na kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli siasa zimekuwa ngumu kuliko kawaida. Kwa hiyo sasa hayo ndio mambo ambayo tunayoendea kuhakikisha kwamba yanakwenda kwa utaratibu, Watanzania wote ni wamoja.